Karibu sana mtazamaji wa Rungu TV, tunaendelea kuyachakata yale matukio mbalimbali, basi unayapata kwa undani zaidi, na hapa tunaungana na mwenyekiti wa soko la Kibaigwa. Kuna machache tunatamani kufahamu kuhusu mwaka 2026. Kutoka 2025 tumekuwa tukipiga naye stori mbili tatu kuhusu soko, lakini 2026 tunaye hapa pia. Na mheshimiwa, habari ya kwako?
Salama.
Uko salama kabisa?
Salama kabisa.
Pengine kuna mwingine ndio nakufahamu kwa mara ya kwanza, jina hakufahamu vizuri.
Naitwa Emmanuel Makila Maro.
Okay. Sawa. Tunawaambia nini 2026 wa Tanzania ambao ni mara ya kwanza kuliona soko hili la Kibaigwa likifanya kazi kwa ukubwa zaidi?
Soko ni jema, amani tupu, karibuni tufanye biashara wote.
Na pengine tumeona hapa tumesimama nyuma, kuna nguo za watoto wa shule ambao wanafanyiwa maandalizi kuanzia chekechea mpaka la saba, lakini na kuendelea na vyuo na wanafunzi aina mbalimbali. Pengine una neno gani kwa wazazi ambao wanafanya maandalizi?
Wazazi wawe makini, waje wanunue nguo za shule, zipo, wasisingizie hamna nguo. Nguo zipo kama kawaida. Waje wanunue bei nafuu kabisa kwa mwezi wa Januari, ili watoto waende shule wakapate elimu. Elimu ni bora sana kuliko vitu vyote.
Na kumekuwa kuna mkanganyiko wa kuandikiwa nguo kwamba hizi ni nguo special kwa watoto wa shule za msingi. Pengine kuna changamoto gani ukiwa kama wewe ni mwenyekiti lakini pia ni mfanyabiashara wa hili soko?
Hamna changamoto yote ile. Wao karibu tu waje wanunue, biashara zipo, wasisingizie, watoto waende shule, elimu ni bora zaidi. Watoto wapate elimu, wasiwanyime elimu yao ya msingi.
Okay, tumalize kwa hili. Unawaambia nini watazamaji wa Rungu TV ambao wamekuwa kinara zaidi katika kufuatilia zaidi soko hili la Kibaigwa?
Wao karibu tu na wao mtuwekee branch hapo tu tunapata mawili matatu, kwa sababu ni muhimu sana vitu kama hivi. Na pia na sisi tunapenda tuangaze soko letu, wateja waje kutoka Dar, kutoka Mwanza, waje tufanye biashara kwa ujumla. Sisi amani ipo, ni biashara tu, na ulinzi tunao makini, na mradi tu mtu asivunje taratibu na sheria ambazo tumejiwekea kama wafanyabiashara wa Magulilwa na Minadani wilaya ya Kongwa.
2026 ni kitu gani ambacho kimebadilika kwenye soko lako ukiwa kama mwenyekiti msimamizi wa soko hili?
Ni hali tu imekuwa shwari, watu wanafanya biashara kulingana na msimu wa shule, madaftari, soksi, kila kitu cha shule kinapatikana hapa, matranka, yani kila kitu, mahitaji yote ya shule yako hapa, na ni bei nafuu tu, hamna bei kubwa.
Soko hili ni linapokea tu au linapokea na kutoa? Maana maanisha kuna wafanyabiashara wanauza bei biashara zao bei ya jumla.
Wapo wa bei ya jumla, wapo tunao na tunajumuika nao katika wilaya zote ambazo tunatembea kulingana na biashara zetu zinapohitajika.
Nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kuzungumza na sisi.
Asante sana, karibuni sana TV.
Asante sana. Asante sana. Asante. Mtazamaji, tunaagana na mwenyekiti wa soko hili la hapa pa Kibaigwa kwa ajili ya yale ambayo yaliyotujuza, ndiyo haya ambayo umekwisha kuyasikia. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni Rungu TV Tanzania. Karibu sana kwa wakati mwingine. Bye bye.